Bismillahi naanza kwa jina lake muweza, ardhi aloitandaza, mbingu akazinua, akaumba samawati, ardhi kaiweka miti na milima tofauti ili ipate tulia. Akaweka mwangaza, nuru yenye kuunguza, kisha hufuata giza usiku ukiingia. Sifa zeni nyingi mno, tena hazina mfano, tutamaliza maneno na nyingi zitabakia. Nije kwa kipenzi chetu, Mtume habibi wetu, hatumsahau katu, mengi ametufanyia. Ewe Mola msalie, nuru umzidishie, kaburi lake lijae kila kinachonukia. Sasa nije kwa kaumu, ndugu zangu Islamu, assalamu alaikum nyote mulo hudhuria. Kwanza siendi usoni, nakaribisha wageni, nawaambia karibuni nyote mlo hudhuria. Karibia mama wanu, mgeni wetu muhimu, shughuli imekuwa tamu kwa wewe kuhudhuria. Una mambo mengi sana, ratiba yako imebana, ila ukasema hapana, wito ukauridhia. Ninamuomba karimu, twawapa historia, vipi mwanzo ilikuwa, walimu twahangaika, hatujui pa kushika, shida zimetuzidia. Tulikuwa tafrani, si walimu wa vyuoni, shida tumweleze nani, hakuna anotujua. Allah kwa uwezo wake kafanya rehema zake, kupitia waja wake kapatikana njia. Ni ofisi ya mufti waloweka mikakati na mipango madhubuti, walimu kujisomea. Wetangaza redioni kwa walimu wa vyuoni, mashamba hadi mjini, Unguja na Pemba pia. Wakaona kwa hakika itakuwa ni mashaka, sehemu moja kuweka walimu tawasumbua. Wakagawa kwa makini, kusini kaskazini, wao wasije mjini watakuja jisumbua. Wakaweka vituo vyao vyao wanapewa, na hawatobaguliwa neema ikitokea. Walimu wekusanyika wakawa watambulika, hapo ndipo ikazuka hii yetu jumuiya. Sasa ni mwaka mmoja, walimu tupo pamoja, kona zote za Unguja tutakalo twamua.
Pia tunajulikana wapi tunapatikana, ijapokuwa hatuna jengo la kutegemea. Twahangaika kwa sasa, bado tupo madarasa, sababu hatuna pesa petu tukajijengea. Kwa kweli hapo tulipo si pa bure pa malipo, tena sio kwa mkopo, kodi lazima kutoa. Twakuomba mama yetu, tunacho kiwanja chetu, na sisi tujenge yetu ofisi ilotulia. Mama wanu twakubali, huna mkono wa buli, kwenye hizi siku mbili jengo utalinua. Nasi tusihangaike, walimu tukusanyike, ofisi itambulike, malengo kuyafikia. Malengo yetu ni mengi na tena ni ya msingi, tena tumejikamandi zetu nguvu kupitia jumuiya fursa tatupatia, wakati ukifikia nasi kwenda itikia. Pia tumekusudia wale, ila pia twakusanya zaka na kuzigawanya, watu tunawakusanya wale wanohitajia. Twatafuta wafadhili wa ndani pia wa mbali, wale wataokubali dini kuipigania, ili kuweza boresha vyuo tunavyosomesha, viwe vile vya kisasa na mazuri. Tukafanya uchaguzi kuchagua viongozi, wao waichapa kazi matunda twati, ili ziwe madhubuti kwa kazi wanopatiwa. Kamati ni nyingi mno tena zisizo mfano, hizo kazi so maneno uliza utaambiwa. Lakini nasikitika leo hazitosikika, lakini twafurahika kwa kazi twajivunia. Wa kamati ile kunawambia, Abasi Shaha Bakari ni mwenye kiti hodari, ajituma kweli kweli, sote tunajivunia. Sio yeye peke yake, yeye na naibu wake, namtaja ainuke Bi Zainabu sogea. Kuna na wetu katibu ambaye mtaratibu Suleiman, na tena wala tena hana tabu, Suleimani nawambia. Kuna katibu tawala, yeye kamwe hajalala, tena hana masihara, Bishue kabobea. Kuna tulomteua fedha zetu kushukia, tena anatutunzia kwenye shida zitoa. Kwa kweli ana subira, si mwingine ni Bisabra, Na tena ana busara, twejua kumchagua. Na Juma Makame Usi, Fatuma Ali Khamisi, hawa watu madhubuti, nidhamu wasimamia. Pia wetu wasemaji, kwa kweli wana kipaji, kwao hayapiti maji, jumuiya kutetea. Muhammad Ibrahimu Ali, tunaye na Sheikh Lali, hawa wao hawalali, sauti watupazia. Kuna wa mahusiano wanotushika mkono, tuwe na mshikamano na nyingine jumuiya. Mashavu Mwinyi khatibu, huyu yeye ni naibu. Kuna na wetu sahibu, Makame mbele sogea. Huyu anotajwa sasa, kila aliye na pesa kwake yeye yampasa, yeye kuja mwagia, mana anastahili pongezi za kweli kweli, ajitoa kila hali kwenye hii jumuiya. Nitataja lake jina, kisikia tasimama, ili akuone mama na waliohudhuria. Sheikh Saleh Ali, ni Sheikh Saleh Ali, kijana mwenye kujali, afanya kazi kwa ari, naomba mbele sogea. Yeye ndiyo msimamizi wa pirika zote hizi, atamlipa Mwenyezi mudawe anoutoa. Nashindwa niseme nini kwa Shekhe Salahuddini, kutwa kuchwa yunjiani kwake amekukimbia. Kutwa yupo ofisini, ana peni mkononi, anamsubiri nani atakaye hudumiwa. Lakini hili twasema ofisini wa ile ya jumuiya. Kuna walofanikisha shughuli kukamilisha, na pia kupendezesha ajaye aisifia. Mama wanusi twajua una moyo wa kutoa, hii yako jumuiya mchango twaujua. Kuna walojitolea chakula kutupatia, maji hata soda pia, pongezi twawapatia. CRDB benki kwa kweli mwastahiki, pepo ya Firdausi Allah atajalia. Zanzibar Kebo jamani, leo wapo hapa ndani, sherehe waizamini duniani kuenea. Watu ona masimuni hata kwa televisheni, pia hata redioni leo tumetawalia. Naomba uje usoni Mkurugenzi makini, bila ya yeye jamani, leo kimya tungekuwa. Muhammad jina lake, karisi kwa babu yake, ni baba wa baba yake kwenye yao familia. Twakuomba mama yetu, peleka salamu zetu kwake kiongozi wetu, Rais wa Tanzania. Tunamuomba mwakani kwa uwezo wa Manani, yeye aje mkutanoni kuwa na sisi pamoja. Sasa tunaomba dua Mola kumpelekea, kila tunohitajia aweze tutimizia. Rabbi tunaomba kwako utupe rehema zako, pia na huruma zako, mauti kitufikia. Utupe na mwisho mwema, pia siku ya kiyama tujepata kusimama simama po nabia. Walinde raisi wetu, ilinde na nchi yetu, isije chafuka katu, amani ikakimbia. Wale watodhamiria amani kuichafua, uwasho ungewatia wakaikata tamaa. Sijefanya uchafuzi kipindi cha uchaguzi, wakatutia maradhi presha zikatuzidia. Amani kwetu idumu, amani idumu kwetu, asije akafa mtu, hata na mili yetu iwe njema ya afya. Amina Rabbi amina, amina Rabbi amina. Twakuomba subhana Rabbi takabali dua. Sasa nitawatajia mimi nilowatungia, pia nilowaghania, jina mupate mjua. Na mimi ni mwalimu, mafunzo nimehitimu, nilitunga ikatimu, tungo hii nawambia. Jina naitwa Omari, kijana sina jeuri, mcheshi pia hodari, ndiye nilowaghania. Kwa herini, kwa herini, tutaonana mwakani, kwa uwezo wa Manani nitakuja waghania. Kwa herini, kwa herini, naondoka jukwani, nimemaliza kughani na beti kupangilia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.